Naam, ni Septemba 13 mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika wasaa yasemavyo magazeti. Mimi naitwa Silvano Kaera, nipo hapa kukupa taarifa ambazo zimejitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo, na tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu tunaambiwa kuwa Muhimbili yaanza kupandikiza mimba, wanawake 10 wajitokeza, Janabi aeleza ukubwa wa tatizo, watoto 84 wawekewa vifaa vya kusikia. Serikali yavuna trilioni 1.9 sekta ya uziduaji. Habari pia inapatikana ukurasa wa 3. Miradi ya trilioni 23 yasajiliwa mwaka mmoja. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Utafiti wa baini madini Unguja na Pemba. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa 3. Na habari picha ni makamu wa rais akiwa anamshangilia mtoto ambaye amewekewa kifaa cha kusikia ambacho kinamrahisishia kusikia kwa umakini zaidi, na hivi vifaa ni kwa ajili ya wale watoto ambao wana shida ya kusikia. Na upande wa michezo tunaambiwa kuwa Baleke Boka kuwavaa wa Habeshi, Singida Big Stars yakalia usukani Namungo hali tete. Sakata la Kagoma la chukua sura mpya, na habari picha ni msafara wa wachezaji wa timu ya Yanga ambao wanaelekea kule Ethiopia kwa ajili ya kucheza na CBE katika kombe la klabu bingwa Afrika. Kamilioni ya mpatano Bushoke, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 21. Naam, tuangalie gazeti la Tanzania Leo. Habari kuu, Samia ang'ara miradi ya dola milioni 8,000 dola milioni 8.6 dola milioni 8.658. Mambo ya namba ya mtazamaji. Lakini pia kuna taarifa ambayo inaendelea. Taarifa hiyo inaendelea, inasema kuwa ni ishara matokeo chanya ya uwekezaji, agizo la Samia la tekelezwa kwa vitendo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Biteko asema uwepo wa SGR ni ushahidi umeme mwingi tulionao Tanzania. Serikali yaweka historia upandikizaji wa mimba. Dr. Mpango ahimiza uwekezaji endelevu. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 3. RC atoa maelekezo matumizi ya nishati safi. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Upande wa michezo, A to Z sakata la Yanga na Kagoma, mambo matatu yakifanyika, mchezo kwisha. Gamondi apania kuonesha ukubwa CAF, na habari picha inamuonyesha mchezaji wa Simba Yusuf Kagoma ambaye amezua gumzo sana na kuleta mvutano katika vilabu hivi viwili Simba na Yanga. Gazeti la Uhuru, habari kuu, historia imeandikwa, Muhimbili kuanza upandikizaji mimba, wanaume watajwa kuongoza tatizo la uzazi. Dr. Mpango asema ni dhamira ya serikali kuboresha afya za wananchi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Miradi ya uwekezaji yaongezeka nchini. Madini yagundulika Zanzibar, Rais Mwinyi atoa maagizo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Kwenye upande wa michezo, gazeti la Uhuru, Taifa Stars mambo safi. Yanga Kagoma ngoma bado nzito, Man City Liverpool vitani, Simba ya shusha pressure kwa mashabiki. Na tukiangalia gazeti la Mwananchi, uvamizi mauaji kituo cha polisi, wananchi wavamia na kushambulia kituo cha polisi wakitaka kuwaua watuhumiwa wawili wauawa, yumo mwanafunzi, maduka yafungwa, familia ya dai alipigwa risasi akiwa chumbani. IGP asema nchi iko salama. Beach Boy na siri usafirishaji unga baharini. Usugu wa ARV janga linalozua hofu ya matibabu. Naam, tuangalie gazeti la Mwanaspoti. Kazi ipo. Pacome Dube wamtisha kocha. Mke asimulia dakika za mwisho za Gida Bodai. Jeuri ya Simba Libya iko hapa, na habari picha inaonyesha baadhi ya wachezaji wanaocheza katika ligi kuu ya Uingereza. Na hapa kuna mshambuliaji wa klabu ya Yanga Prince Dube. Lakini ukitaka kupata undani wa taarifa hizi basi nunua nakala yako uweze kujisomea kwa ukubwa zaidi. Naam, mtazamaji, gazeti la Mwanaspoti kwa siku hii ya leo ndilo linahitimisha sehemu ya yasemavyo magazeti. Mimi naitwa Silvano Kaela, tukutane tena wakati mwingine. Asante na kwaheri.